Mtazamaji wa Zoomer Online TV, ni kualika tena sehemu hii ambayo unaweza kupata habari mbalimbali za kimichezo, lakini pia habari mbalimbali za kitaifa pamoja na kimataifa. Ikiwa basi ni siku kadhaa tokea tulipoweza kumpoteza aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli, na ikiwa leo ni siku maalum ya kuweza kupumzisha mwili wake katika nyumba yake ya milele. Tunaona wadau mbalimbali waliweza kujitokeza kwa ajili ya kuweza kutoa pole, lakini pia mataifa mbalimbali yaliweza kutuma salamu za rambirambi ili kuweza kuungana pamoja na Watanzania katika kipindi hiki kigumu ambacho tunaendelea kumuenzi aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Sasa baadhi ya viongozi wamekuwa wakionekana maeneo tofauti tofauti tokea siku ya kwanza baada ya kutangazwa kifo cha Mheshimiwa Rais. Tunaona viongozi mbalimbali waliweza kujitokeza pale jijini Dar es Salaam wakati wa kuaga, lakini pia wengine waliweza kujitokeza pale Dodoma, wengine wakionekana pia pale Zanzibar, lakini pia kuna baadhi ambao waliweza kuonekana wakitoa heshima za mwisho pale Mwanza, akiwemo Mheshimiwa Paul Makonda ambaye yeye alionekana akitoa heshima zake za mwisho pale Mwanza. Kumekuwa na stori nyingi ambazo zimekuwa zikizungumzwa juu ya baadhi ya viongozi mbalimbali na mambo mbalimbali, lakini pia kumekuwa na maswali makubwa ambayo wadau mbalimbali wamekuwa wakijiuliza kuhusiana na swala zima la baadhi ya viongozi ambao hawajaonekana kabisa katika msiba wa Mheshimiwa Rais. Sasa majibu yake ni mepesi tu, kwa sababu baadhi ya watu pia walikuwa katika majukumu, lakini pia baadhi ya watu wameweza kuonekana wakitoa heshima zao, ingawa kamera huenda hazikuwa nasa wakati wakiwa katika tukio hilo. Ni wasanii mbalimbali pia wamejitokeza kwa ajili ya kuweza kumuaga aliyekuwa rais mpenda watu, rais wa maendeleo, rais mchapakazi aliyekuwa siku zote akizungumza na kusema kwamba kipaumbele chake kikubwa ni kuweza kumtanguliza Mungu katika kila jambo ambalo sisi wanadamu tunaweza kulifanya. Stori nyingi zimekuwa zikisikika mitandaoni na sehemu tofauti tofauti kuhusiana na aliyekuwa waziri mkuu kipindi hicho. Hapa namzungumzia Edward Lowassa kwamba hajaonekana, lakini wengine pia wakaoji kwenye komenti humo humo mitandaoni wakioji, je, Sumaye ameweza kuonekana? Lakini wengine pia wakaweza kuoji kuhusu Pinda, vipi hawa viongozi mbona wote hatujapata kuwaona? Basi baadhi ya wadau wakaweza kujibu kwenye mitandao hiyo hiyo ya kijamii kwa kuweza kuposti picha ambayo inamuonyesha waziri aliyekuwa waziri mkuu Edward Lowassa akiendelea kufuatilia shughuli zote za mazishi ambazo zimekuwa zikiendelea, zile taratibu za kuweza kutembea kumzungusha presidenti kwenye maeneo tofauti tofauti, Dar es Salaam, Mwanza, Zanzibar, Dodoma, lakini pia hata kule Chato. Bado Lowassa anaonekana akiwa anafuatilia kupitia runinga yake nyumbani, jambo ambalo limeweza kupunguza baadhi ya maswali kwa wadau mbalimbali waliokuwa wakihoji kuhusiana na uwepo wa kiongozi huyo mkubwa hapa nchini. Sasa leo hii tumeweza kumuona Lowassa akiwa katika viwanja vya Chato pale ambapo alikuwa akiagwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ama aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Hapa namzungumzia ndugu ama mheshimiwa Fredi Lowassa ambaye huyu ni mbunge wa Monduli ambaye pia ni mtoto wa waziri mkuu mstaafu Edward Lowassa, ambapo na yeye pia ameweza kufika kwa ajili ya kuweza kuwakilisha na ameweza kuonekana pia katika uwanja wa Magufuli akitoa heshima za mwisho kwa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huenda hii ikapunguza maswali kwa baadhi ya wadau mbalimbali ambao wanadai kwamba Lowassa hajaonekana kabisa katika msiba wa mheshimiwa. Basi mwanaye ameweza kumwakilisha na kuweza kuonekana katika viwanja hivyo. Mbali na yeye pia viongozi wengine wengi wameweza kuhudhuria, viongozi kutoka nje ya nchi, lakini pia viongozi wa hapa ndani wameweza kuhudhuria mazishi ama msiba huo wa kiongozi mkubwa wa taifa hili hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Watanzania wote tunaendelea kumwenzi, Watanzania wote tunaendelea kuyakumbuka yale yote ambayo aliweza kuyatenda, na sisi Zoomer Online TV tunaungana na Watanzania wote kwa ujumla kuhakikisha kwamba tunaomboleza kwa zile siku ambazo Tuliweza kuambiwa ama ziliweza kupangwa rasmi na taifa. Lakini pia tunampongeza Mama Samia Suluhu Hassan, mheshimiwa huyu rais, baada tu ya yeye kuapishwa kuweza kushikilia nafasi ya aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii ni Zoomer Online TV. Tutaendelea kukujuza matukio mbalimbali yanayoendelea mtazamaji. Cha muhimu zaidi, endelea kubaki nasi. Nasi moja kwa moja tutajiunga na TBC Taifa kwa ajili ya kuweza kukuletea matangazo ya moja kwa moja kutokea pale Chato, kuonyesha namna gani ambavyo wananchi wa Chato wameweza kujitokeza kwa wingi kabisa katika ibada ya mazishi ambayo inafanyika kwanza katika uwanja wa Magufuli, alafu baadaye ataweza kupelekwa nyumbani ama mwili wake utaweza kupelekwa nyumbani kwake kwa ajili ya kuweza kuhitimisha zile shughuli ambazo Watanzania wengi tulisubiri kumpumzisha mpendwa wetu hayati John Joseph Pombe Magufuli. Hivyo sisi tutakuwa tunakusogezea taarifa hizo, lakini pia tutakuwa tunakuonyesha kwa undani baadhi ya viongozi ambao pia wameweza kufika katika msiba huo na kutoa pole zao. Nawe pia naamini mtazamaji utapata kufahamu, lakini pia najua utakuwa unaomboleza popote pale ulipo. Maoni yako ni muhimu, ukiandika maoni yako nasi moja kwa moja tutakuwa tunayasoma kupitia Zoomer Online TV. Usiache kutuma maoni yako, lakini pia kama umependa video hii basi unaweza kubonyeza alama ya like, lakini pia unaweza ukasubscribe ili uendelee kupata taarifa zetu muhimu zote ambazo tutakuwa tunaziweka kila zinapojiri. Basi tunaungana na Watanzania wote na Watanzania wote tunawaambia poleni kwa msiba huu mkubwa wa taifa. Zoomer Online TV, endelea kutufuatilia.
Mwanza ni mahali pa historia kwa kiongozi wetu ambaye ametutangulia mbele za haki. Ameishi hapa, amefanya kazi hapa, amejenga mahusiano na watu mbalimbali hapa, lakini pia hata katika utumishi wake amefanya mambo makubwa yanayoweka alama leo kwenye mikoa hii yote ya kanda ya Ziwa. Na ndugu zangu wa kanda ya Ziwa, nataka niwaambie kiongozi wetu ambaye leo ametangulia mbele za haki na tunamuaga hapa leo, ameacha alama taifa zima, kila mahali mpaka vijijini. Na ndio kwa sababu leo Watanzania kila mahali wanalia kwa uchungu wa kuondokewa na kiongozi wetu tuliyempenda sana.